Zikakatike katika jina la Yesu, Bwana wa utukufu. Yesu Kristo ametupa fursa ya kutubu tunapokosa, ili tuikimbie jehanamu, ili tuikwepe jehanamu. Ni kutubu. Lakini tusipotubu, dhambi ile inatutengenezea njia, inatuchongea njia, inakuwekea na lami ili usijikwae uende jehanamu vizuri. Ndani yake kinajengeka wivu. Ule wivu unakuja kuzaa chuki. Unaona watu wanakuchukia, lakini unajitafakari, nimemkosea nini? Nimekosa nini? Kwa sababu anajua kesho yako. Sasa hiyo ndio tunamtafuta Yesu Kristo hapo, kwamba atuondoe katika vifungo hivyo ili tuwe huru. Kama ni miaka 30 nitafanikiwa, nifanikiwe katika miaka hiyo, kwa sababu niko huru. Sasa usimruhusu shetani kwa kutenda dhambi.
Amen.
Tunataka Roho Mtakatifu akuongoze siku zote za maisha mpaka muda wako utakapokoma kuishi duniani. Uwe na hakuna watu wabaya na wakorofi kwamba aliokoka kaacha, mfuate utapokea matunda.
Yeah.
Nini? Biblia, wewe Biblia nimesoma hivi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna kakipengele ambako sijui. Anakusomea na kukusomea. Sawa, lakini mbona nini sasa nini? Kwa nini? Mimi chote mimi nimeshafahamu yote. Umeshafahamu yote? Kushinda kwenye viringe huko ndio unafahamu yote. Kila fundi wewe wa kwako yuko wapi? Bagamoyo fundi. Sumbawanga fundi unamtafuta. Wapi fundi unamtafuta? Ndio umeijua Biblia yote hivyo kweli? Tuchukue hatua.
Yeah.
Tusimfuate shetani.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Wito wa somo letu la leo nasema tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Huo ndio wito wa Mungu kwa kila mwanadamu. Kila mwanadamu kutubu na kubatizwa ili tuondolewe nini? Tupate ondoleo la dhambi. Haijalishi umeanguka mara ngapi. Haijalishi umefanya maovu mengi kiasi gani. Haijalishi uko mbali na Mungu kiasi gani. Wewe unachotakiwa ni kutubu na kubatizwa, utapata ondoleo la dhambi. Usijiwekee kikwazo wewe mwenyewe. Dhambi zangu hizo kweli nitasamehewa mimi? Na sherehe na anakaa pembeni hapa na kuhubiri kwa hili. Ewe. Watu ukienda kanisani watakucheka. No. Ili ulipofanya hivi, wewe nenda. Utaona atakavyokucheka wenzio. Anakutia hofu. Uendi kutubu, unabaki kuishi hivyo hivyo na mizigo yako hivyo hivyo, utakwenda mpaka jehanamu na mizigo yako. Lakini nawaombeni, fanyikeni kiumbe kipya. Mkafanyike kiumbe kipya mbele za Mungu.
Yeah.
Haiangalii wewe ukoje. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu ana makusudi na wewe. Zaidi zaidi anatutoa katika vifungo tulivyo navyo. Anakutoa katika kifungo. Hivyo hivyo ulivyo. Anamtu ukubali kutubu na kubatizwa kupata ondoleo la dhambi. Mungu awabariki sana. Amen. Kabla hatujamshukuru Mungu, kama kuna swali, kabla hatujamshukuru Mungu kwa hili somo, kama kuna swali karibu. Kama hamna swali, basi naomba tusimame tuweze kumshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupa siku hii ya leo. Lakini mkumbuke kwamba wito wa somo la leo, Mungu anataka tutubu, tukabatizwe, tupate ondoleo la dhambi. Kama wewe umebatizwa Angalia toba yako ikoje. Na mimi nikiangalia hapo wengi tumebatizwa. Lakini tulipobatizwa toba zetu zilikuwaje? Je, umepata ondoleo la dhambi? Je, unategemea kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu? Kama utakuwa umebatizwa, basi tubu. Tubu. Usione aibu kutubu. Milango yako haitafunguka usipotubu. Wito tumepewa huo wa kutubu na kubatizwa ili tupate ondoleo la dhambi. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu. Asante tena kwa majira haya. Tazama Bwana, umetufundisha, umesema tutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo ili tupate ondoleo la dhambi. Baba, itazame mioyo yetu ilivyo. Itazame wengine tumebatizwa lakini mioyo yetu bado haijatubu. Itazame Bwana jinsi tulivyo, lakini wewe tunaamini ni Mungu wa rehema. Hebu katuumbie moyo mpya sasa. Tuumbie moyo wa nyema. Tuondolee ule moyo mgumu wa jiwe. Tuondolee Bwana ubatili wote ndani yetu. Tuondolee udhalimu wote. Tunautafuta uso wako. Tunakutafuta wewe Bwana mahali hapa. Tunakutafuta wewe Bwana ukawe kiongozi katika maisha yetu. Baba, tuongoze katika kweli yako. Tuongoze Bwana, tuongoze Jehova. Maana pasipo kutubu hakuna wokovu, pasipo kutubu. Tunahitaji Bwana tutubu. Tunahitaji Bwana tupe rehema hii. Tunahitaji Bwana kila mmoja ukamguse ili apate kutubu, apate ondoleo la dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Bwana usioshindwa na jambo lolote, Bwana, yakawezekane mahali hapa, yakawezekane kwetu, yakawezekane kwa mama yule, yakawezekane kwa baba yule, yakawezekane kwa vijana hawa, yakawezekane Bwana kila jambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie, maana wewe ndio msaada wetu. Wengine tunaishi katika vifungo, lakini umetuambia Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo inayosafisha na kuondoa kila aina ya udhalimu, unaenda kuvifungua vifungo vyetu. Walio katika vifungo, Baba, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kifungo alichofungwa kikapate kukatika. Kifungo toweka, kifungo achia, achia dada huyo, achia mama huyu, achia baba huyu, vifungo vyote vya laana. Maana Bwana ulipokuja, ulikuja kuibeba laana ili mimi nipate kuwa huru, ili mimi nihesabiwe kwa mwenye haki. Laana yote uliibeba, vifungo vyangu uliviubeba. Jioni ya leo ninasambaratisha vifungo, ninasambaratisha nguvu za giza, ninasambaratisha mitego yao. Zile kamba walizonifunga ninazikata kwa moto, ninazikata kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Kamba zote katika, kamba zote katika, katika ile minyororo, minyororo ikatike, minyororo ya laana ikatike, kamba zote za udhalimu, kamba zote za vitisho zikakatike katika jina la Yesu. Bwana wa utukufu, tawala Bwana. Tunapotawanyika hapa, Bwana ukawe pamoja nasi, ukatuongoze katika kweli yako, ukatuongoze Bwana, ukatuepushe na kila uovu.